Karibu tena ndani ya Sema na Citizen, tukizungumzia masuala ya ugatuzi na hususan miaka miwili baada ya Rais William Ruto kuchukua hatamu za uongozi wa taifa hili, tukijaribu tu kuangazia, je, ugatuzi unaendelea ama umekumbwa na changamoto zipi? Na kumbuka niko kaunti ya Makueni, na ni kwamba hapa kaunti ya Makueni nimeweza kufahamishwa kwamba fedha za mwisho za ugatuzi ziliweza kufika hapa katikati ya mwezi wa 8, na hizo zilikuwa fedha za mwezi wa 6. Kwa hivyo hawajapokea fedha za mgao wa mwaka wa mwezi wa 7 na mwezi wa 8, na sasa tuko mwezi wa 9, na ni swala ambalo limeendelea kuleta changamoto si haba, na hususan katika sekta kama vile sekta ya afya ambayo ni sekta muhimu mno. Kumekuwa na malalamishi baadhi ya wakazi wa kaunti wakisema kwamba hawapokei huduma vilivyo kutokana na ukosefu wa madawa na huduma zingine katika hospitali na pia katika sekta nyingine. Lakini wacha tuzungumze na wakazi wa mji mdogo wa Kivani hapa tuweze kusikia wanayepi kuhusiana sana utendakazi wa ugatuzi wa Rais William Ruto miaka miwili baada ya kuchukua uongozi wa taifa la Kenya. Tuanzie moja kwa moja, anzia na jina, utuelezee Rais William Ruto ana miaka miwili sasa afisini. Wewe kama mkazi, labda unachukulia vipi utendakazi wake katika masuala ya ugatuzi?
Mimi naitwa Stanley Mololo na mimi ni mkaazi wa hapa, na tumeona wakati rais alichukua mamlaka miaka miwili iliyopita kuwa alikuwa na changamoto kubwa ya kuangazia mambo ya ugatuzi, na kufikia wa leo hiyo miaka miwili ambayo amekuwa kwa mamlaka, tumeona mambo ikikuja ikibadilika. Tumeona pia wakati alitoa mawaziri, baraza la mawaziri, akaweka wengine wapya, na haswaswa huyu wa treasury mwenye alitolewa Ndung'u akaleta Badi. Tumeona jana Badi alisema kuna changamoto ya pesa, lakini kwa sheria ya katiba ya Kenya ya leo serikali inafaa kujua kuna ugatuzi ambao unafaa kupewa hela, ambao unafaa kupewa support, ndio wananchi huku chini wasiumie. So tunataka kusema ugatuzi katika uongozi, katika mamlaka ya William Samoei Ruto, tunaona at least inaendelea ni kama inaendelea ikifa. So tunataka kumwomba rais mahali yako aangalie mambo ya counties, sababu asipopatiana pesa kwa counties, tunaona counties will be shut down.
Asante. Tusikie mwingine hapa karibia, maoni yako ni yapi kuhusiana na utendakazi wa Rais William Ruto na hususan katika masuala ya ugatuzi?
Jina ni Mosaya Abel na nasema kwa kweli ugatuzi tangia Ruto aingie madarakani umefeli, na ukifeli mwananchi wa kawaida ule ako katika local level ndiye anaumia. Kwa mfano katika hii sekta ya health, pesa ikipatianwa kama imechelewa, ule mtu ambaye hawezi, maybe tuseme kama anataka kwenda hospitali, ule hawezi ku afford private hospital, huyo ataumia kwa sababu pesa ikipeanwa late, hizi hospitali hazitakuwa na madawa, madaktari kwa sababu atalipwa late, hawana morale ile ya kufanya kazi. Kwa hiyo ugatuzi chini ya Ruto, mimi kwa maoni yangu umefeli na umefeli sana.
Hebu tusikie mwingine hapa karibia hapa, utuambie maoni yako ni yapi na utazame kamera, labda unasemaje kuhusiana na ugatuzi na utendakazi wa Rais William Ruto? Nitakushikia tu.
Kwa majina ni Patrick Mutie toka K Ward, Makueni County. Nikijaribu kuangalia utendakazi wa rais wetu William Ruto ni kama amelegea kiasi juu maendeleo hatupati. Barabara ukiangalia siko mbaya, mahospitali hayana madawa. Sasa tunashindwa tuko kwa serikali ama tuko nje ya serikali. Na tunaweza omba rais wetu atie juhudi, aangalie hii maneno ya counties, awapee pesa ndio wafanye kazi. Imekuwa shida hata MCA wetu watembelei wananchi ama watu wetu wa kijiji yetu juu anaogopa akikuja tunauliza maendeleo na hakuna. Tunakienda hospitali hakuna madawa. Hiyo imekuwa shida kubwa sana kwetu.
Asante. Wa mwisho kabisa tumalizie, ndio tuende kwa baraza akiwa kule. Maoni yako ya haraka haraka.
Kwa majina naitwa Jeremiah kutoka Makueni County. Tangu rais wetu aingie katika uongozini, tumeona tukirudisha nyuma katika maendeleo ya sisi vijana. Tunaona katika michezo tukichelewesha kila kitu, vijana wanatapakaa kila mahali wakifanya mambo zao, na ikiwa kitu kimeanzishwa kuhusu kama ni michezo, Unapata hakuna fedha za kuwekeza mahali pale, unapata tunarudishwa nyuma kama vijana na tumeachiliwa kabisa. Kwa hivyo tuomba rais wetu atuangalie, angalie ugatuzi ili upande huo sisi kama vijana asituangushe.
Asante sana. Hao ni baadhi ya wakazi wa mji huu wa Kivani hapa kaunti ya Makueni wakitoa maoni yao kuhusiana na ugatuzi na hususan kipindi cha miaka miwili tangu Rais William Ruto kuchukua hatamu za uongozi, na wamesema hapo kwamba kwa sababu ni katiba inayopeana ugatuzi, basi Rais William Ruto ahakikishe serikali yake inatoa fedha zifaazo kwa kaunti kwa wakati ufaao. Sina la ziada kutoka kaunti ya Makueni. Mimi ni Michael Mutinda, nikupeleka moja kwa moja hadi kaunti ya Samburu kwa mwenzangu kule Baraza aweze kutuarifu yepi ya wakazi wa Samburu.
Dkt. Mashirima Kapombe, tarehe 13 Septemba, miaka miwili Rais William Ruto atakuwa anaadhimisha afisini tangia kutua mikoba ya uongozi wa taifa hili. Tunatupia jicho ama kutupia kurunzi swala zima la ugatuzi wa Rais William Ruto chini ya miaka yake miwili afisini. Je, ugatuzi umeimarishwa, ugatuzi umeboreshwa au hali imekuwa tete zaidi kwa serikali za magatuzi? Tunasema na wananchi hapa. Wewe binafsi chini ya miaka miwili yake Rais William Ruto, unahisi serikali za ugatuzi ama uongozi wa ugatuzi umekuwa namna gani?
Mimi kwa upande wangu ningeonelea kutoka Rais Ruto akalie kiti. Ugatuzi ni kama umemalizika katika taifa letu la Kenya, maana ukiangalia kwa miaka hiyo miwili, ile project ambazo zilikuwa zimeanziwa na mwanzilishi wa taifa hili ambayo ni Rais Uhuru Kenyatta, hiyo project bado ndio ziko kwa sasa, na ukiangalia kwa leo hakuna jambo lolote ambalo limeenda, na hii imekuwa changamoto hata katika county government, maana hata viongozi ambao tulichagua hawana fedha, na tunaona hata hiyo hata ikienda miaka 5 hakuna kazi watakuwa wamefanya. Kwa hivyo naona kwamba kwa miaka miwili imekuwa hali tete sana.
Ukosefu wa pesa umewaathiri vipi ninyi kama wakazi wa kaunti hii ya Samburu na umeathiri vipi shughuli za serikali ya kaunti hii?
Okay, kwa kusema ukweli kumekuwa na uhaba wa pesa katika kaunti hii. Mimi nikilinganisha serikali hii ya Mheshimiwa William Ruto nikilinganisha na ile ya Uhuru Kenyatta, wakati huo ugatuzi mimi nilikuwa naona kukiendelea vizuri. Sisi tulikuwa tunapewa macontract hapa, tunafanya miradi, lakini sasa hivi miradi imesimama tangu miaka 2, hakuna miradi tunaweza sema tumefanya.
Tueleze utendakazi wa wawakilishi wadi ma MCA hapa kwa kaunti na pengine utendakazi wa seneta katika kutetea ugatuzi. Je, viongozi hawa unahisi wamefanikisha majukumu yao ipasavyo au wamewafeli?
Kwa pande yangu wametufeli, sababu ukilinganisha ugatuzi wa kitambo, serikali ya Uhuru Kenyatta na hii yenye iko hakuna kitu inafanya. Ile maendeleo tunaona tu ni ile ilifanyika na serikali ya governor aliyetoka, huyo tu ndiye kulikuwa na kazi kidogo. Sasa hii imelala kabisa, hakuna maendeleo yote. Kwa idara yetu hii ya transport, sasa hii gari zote zimelala hapa, hakuna kazi inafanyika, sababu sisi tulikuwa tunategemea hizo contract zinafanyika pande ya nje, sisi tunaweza kuwapelekea material huko nje. Sasa kila kitu imesimama hapa, hakuna kitu inaendelea hata.
Sawa, tumalize na wewe. Nini ifanyike kuona kwamba ugatuzi unaweza kuendelea?
Kwa ukweli hata mimi nikichangia hiyo mambo ya ugatuzi, kulingana na ile miradi ilikuwaga zamani ya Uhuru Kenyatta ndio inaendelea mpaka saa hii, na hata ile macontract siku hizi na tunapewa, unakuta ni kung'eng'ana hata kupatiwa zile pesa.
Hakika huko umekuwa president kwa 2 years, lakini tunaona katika unapoingia katika wazamu wako pesa hatuzioni, pesa zimekalia kule national government. So tungeomba president ukaje kuachilia pesa zikuje kwa county government, maana unapoona county government wanaposoroteka, wananchi wamesoroteka, maana sisi tunategemea county government. Resources zinapokuja kwa county government na pesa ikuje, hata wananchi wale uko kule chini mashinani wanapata hiyo pesa.
Mashirima Kapombe, ukweli mchungu ni kwamba serikali za ugatuzi au ugatuzi umetekwa nyara kwa asilimia kubwa, kwa pakubwa, kutokana na kucheleweshwa kwa fedha zinazotumwa kutoka hazina ya kitaifa hadi serikali za magatuzi. Hatua hii ikizinyima serikali za magatuzi uwezo wa kufanikisha miradi mbalimbali, zikizinyima serikali za magatuzi uwezo wa kuwalipa wanakandarasi kwa wakati. Na mie niruhusu nitie kikomo.
Naam, asante sana mwenzangu Boniface Baraza kutoka kaunti ya Samburu, na leo tuko hapa katika kaunti ya Machakos ambapo tuungana na wananchi katika mada ya leo kuhusu nini imefanyika kutoka Rais William Ruto kupata kiti cha urais katika nchi yetu ya Kenya na pia katika serikali za ugatuzi ama serikali za county government. Wacha tuongee na wananchi watuambie hisia zao kuhusu mada ya leo. Karibu, naanze na jina lako.
Okay, asante. Kwa majina naitwa John Bosco kutoka Machakos. Mimi mada yangu ya kwanza chenye nataka kuongelea about public participation. Okay, tumefanya public participation kadhaa zimefanyika Machakos. Tunapeana views zetu, lakini kufikia hapo ni karibu miaka 3 after Wavinya, after government ya county imechaguliwa na sijaona chochote kimeendelea. Mi ningetaka kuuliza gavana yetu wa Machakos Wavinya Ndeti, mahali popote alipo, kutoka chaguliwe, after kumchagua kazi yake tulimchagua hawakuwa anatembea na pesa ya kaunti ama tulimchagua afanye kazi. Juu kutoka tuchague sijaona chochote amefanya, na nataka tuelezee mi chenye nimeona kazi amefanya ni kung'oa posta za governor aliyetoka Alfred Mutua na kuweka posta zake onyeshane kazi amefanya, lakini totally Wavinya mimi sijaona kazi umefanya. Kama kuna kazi umefanya, ningetaka uelezee tu kazi umefanyia Machakos miaka 3. Miaka inakuja kuisha, kazi yenu ni campaign, kazi yako ni kutembea kutumia pesa ya kaunti kufanya shughuli zako. So mi naomba Wavinya utufanyie kazi na okay, sawa, asante.
Aya, wacha tusikie maoni kutoka kwa mwingine hapa. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Dennis Simiyu. Mimi kwa maoni yangu mimi nikisema hivi kama mkoaji wa hapa Machakos, hata MCA tuseme mama peke yake, hata MCA ni kama kazi zenyu mumesahau kitu mnafaa kufanya. Mmekuwa sasa saa hii mmekuwa kama tu watu mnakimbilia tu usaidizi mahali, lakini mnapata nyinyi mnakula. Mama, barabara zote za huku ndani zimelimwa, lakini hakuna kitu yote imefanyika. Sisi tungetaka kusema hivi, wewe miaka zimeenda zimeisha, na sisi kama Wakenya ujue tunaona kile ambao unafaa kufanya na kile ambacho tulikupatia authority yetu na zile kura ambazo tulikupatia. Mama, kama hutafanya, president, tufanye vile Meru imefanywa, tufanye vile Meru imefanywa ili mjue hakika mama hajafanya kitu. Tuone tuko hiyo kama mawaidha yetu.
Na mwacha tusikie mwingine atuelezee maoni yake kuhusu serikali ya katikati ama President William Ruto, nini amefanya hizo miaka 2. Anza na majina na warakisha.
Majina yangu naitwa Kennedy Wambua Mary, mimi ni mkazi hapa Machakos na ni siku 3 ili baada ya kuapishwa kwake Bwana Rais aliapishwa on 13th. Lakini kwa kichache tukiangalia mambo yenye amefanya ni mambo machache sana. Ile jambo nyingi ameonekana akifanya ni jambo ya kutenga. Kutenga, kutenga. Sijui tumuite bwana Mr. ama tumuite Mr. Kutenga ama tumuite namna gani. Juu akitenga hakuna kitu anakamilisha. Tunaona anaenda anafanya mradi huyu anaanzisha, lakini mradi haukui. Tunamwomba kwanza amalize ile miradi alikuwa ameanzisha kitambo kabla akuje aende hapa na hapa akitenga miradi nyingine. Akikuja katika huku upande wa Machakos na magavana wetu, na tunajua sahi yuko hapa Machakos kwa nini? Amesahau kazi ambayo tulimwajiri afanye. Sahi amezuiliwa sijui na wapi. Akuja hapa Machakos atufanyie kazi ambayo tulimchagua afanye. Hiyo tu ndio ni maisha yangu.
Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka kaunti ya Machakos ambapo wengi wao wasema serikali haijatumikia vilivyo. Kwa sasa wacha tuende kwa mapumziko na tutarudi kwa mada ya leo.